Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ni tamko la CPCT, Baraza la Makanisa ya Kipentekosti Tanzania. Msimamo na tamko la CPCT juu ya ushoga Tanzania. Utangulizi. Baraza la Makanisa ya Kipentekosti Tanzania CPCT linawakilisha madhehebu na huduma wanachama 128 Tanzania kwa lengo moja kubwa la kumtangaza Yesu Kristo katika misingi ya Biblia Takatifu. CPCT inasikitishwa na uwepo wa tatizo la mmomonyoko wa maadili, hususan vitendo vya ushoga, usagaji na vingine vinavyofanana na hivi vinavyoenea kwa kasi katika jamii yetu na ulimwenguni kote. Vitendo hivi si tu kwamba ni aibu na fedheha kwa jamii yetu, bali pia ni kinyume cha maandiko matakatifu, utamaduni na sheria za nchi yetu. Hivyo basi, CPCT inakemea na kulaani kwa kauli moja matendo ya aina yoyote yaliyo kinyume na neno la Mungu na maadili ya jamii yetu. Msimamo na imani ya CPCT. CPCT inatambua na kuamini kwamba hapo mwanzo Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke kwa mfano wake na aliwaunganisha kuwa mwili mmoja kwa ajili ya utukufu wake. Kusudi la Mungu kwa mwanadamu lilikuwa kuwaunganisha ili waweze kuzaa na kuongezeka, sawa na Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 na 28. Vile vile kwa upande wa Agano Jipya, Yesu Kristo alifundisha juu ya ndoa kuwa Mungu ndiye aliyewaumba mwanamume na mwanamke kwa lengo la kuwa mwili mmoja, yani mume na mke, Mathayo 19 mstari wa 4. Hivyo basi hakuna andiko hata moja kwenye Biblia linaloruhusu ndoa ya aina nyingine yoyote zaidi ya mwanamume na mwanamke kuoana. Huo ndio msingi wa imani yetu ya Kikristo juu ya ndoa takatifu. Kinyume cha hayo ni kuasi mpango wa Mungu na ni dhambi na chukizo mbele za Mungu kunakoweza kusababisha ghadhabu ya Mungu dhidi ya taifa na jamii yetu. Kuna mifano mbalimbali katika Biblia takatifu ya watu walipopotoka kwa kuasi mpango wa Mungu na kufanya matendo ya kujamiana kinyume na neno la Mungu. Mfano ni wenyeji wa mji wa Sodoma na Gomora, ambapo watu waliamua kuacha mpango wa Mungu kwa kufanya mambo ya aibu. Hasira ya Mungu iliwaka juu yao na Mungu aliharibu kabisa miji ile kwa kuiteketeza kwa moto. Hiyo inapatikana katika Mwanzo 18 na Petro wa pili sura ya pili mstari wa 6 na wa 9. Tukumbuke kuwa ghadhabu ya Sodoma na Gomora ilikuwa onyo kwetu sisi wote tunaoishi katika uso wa dunia, tusije tukapatwa na adhabu kali pale tunapokiuka mpango wa Mungu. Mungu hajabadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ni jambo la wazi kuwa endapo tutashupaza shingo na kutenda yale matendo yaliyotendwa na wenyeji wa miji ya Sodoma na Gomora, basi adhabu ya Mungu itawaka juu yetu. Tamko la CPCT juu ya ushoga. Kwa msingi huo basi, CPCT inalaani na kukemea mmomonyoko wa kimaadili ulioibuka katika jamii yetu, eti mwanamume awe na haki ya kumwoa mwanamume mwenzake na mwanamke aoe mwanamke mwenzake. Jambo hilo ni ovu, ni uovu uliopitiliza na ni kinyume kabisa cha neno la Mungu na maadili yetu. Kwa upande mwingine, mmomonyoko huo wa maadili ni kinyume cha sheria ya ndoa sura ya 29 ya sheria za Tanzania, hususan kifungu cha 9 kinachosema waziwazi kuwa ndoa ni muungano wa hiari wa mwanamume na mwanamke walioamua kuishi kwa pamoja. Zaidi ya hayo, kifungu cha 154 hadi 158 cha kanuni ya sheria ya adhabu sura ya 16 ya sheria za Tanzania inakataza matendo ya kujamiana kinyume na maumbile, ambapo adhabu yake ni kifungo cha maisha.
Kwa msingi huo basi, kuunga mkono matendo ya ushoga, usagaji na yote yanayofanana na hayo si tu kwamba ni kukiuka sheria za nchi peke yake, bali pia ni kukiuka neno la Mungu na maadili yetu. Hitimisho, ili kuliponya taifa letu na ghadhabu ya Mungu, CPCT inaiomba serikali kutunga sheria maalum ya kukataza kabisa matendo ya ushoga, usagaji na mengine yanayofanana na hayo, au kufanya marekebisho ya sheria yetu ya makosa ya jinai kwa kuongeza vifungu ili kukataza matendo yote yanayohusiana na ushoga na kutoa adhabu kali kwa wakosaji. Itakumbukwa kwamba mwaka 1998 serikali ilitunga sheria kali inayohusiana na maadili ikiwemo ubakaji na ulawiti kwa kutoa adhabu ya makosa ya kujamiana ikiwemo ya kujamiana kinyume na maumbile. Aidha, tunaiomba serikali ichukue hatua dhidi ya vikundi na watu wanaoeneza mmomonyoko wa maadili kwa kutoa adhabu kali. Pia elimu juu ya maadili itolewe ili kujiepusha na vitendo hivi. CPCT inataka jamii iendelee kuwajibika katika malezi bora na makuzi ya watoto ili kujenga jamii bora yenye maadili mema. CPCT itaendelea kuhubiri Injili, kuionya na kuiombea jamii yetu ili jiepushe na vitendo hivi. Kwa njia hii Mungu ataliponya taifa letu na jamii nzima. Imetolewa na Baraza la Makanisa ya Kipentecost na kusomwa na kusainiwa na Mchungaji Baraka Ikihoza, Katibu Mkuu wa CPCT.